Mtazamaji, kama ambavyo nimekuambia ni kutoka hapa ukumbi wa kimataifa wa mikutano JNCC ambako leo hii mkutano mkuu wa Simba unakwenda kufanyika. Nipo na mojawapo ya wanachama wa Simba wamewasili mapema kweli kweli hapa na kwenda kuzungumza naye atuambie anatarajia kusikia nini leo hii. Mambo vipi?
Poa.
Majina yako?
Naitwa Ayubu Kawea, ni rais wa tawi la Simba kamati ya roho mbaya.
Toa kamati ya roho mbaya. Uko vizuri?
Niko vizuri sana.
Umewasili mapema kabisa kwa ajili ya kuja kusikia kinachozungumziwa. Kwanza unazungumziaje mkutano huu wa leo na jambo gani ambalo unalisubiri kwa hamu?
Kwanza kabisa kikubwa, kwanza najivunia na namshukuru Mungu nimekuja mapema kuja kutimiza haki yangu ya kikatiba kama mwanachama wa Simba Sports Club. Nimewahi kwenye mkutano wa klabu yangu pendwa Simba Sports. Huku kwenye mkutano ndio sehemu ya kujenga mwenye mawazo na nini, tunakuwa tunajenga kuhusu maendeleo ya klabu yetu, kuhusu maendeleo ya timu yetu na kila kitu kuhusu Simba. Ndio maana nimewahi mapema kabisa.
Kwa hiyo kitu gani ambacho unakisubiria leo hii ukisikia kikizungumziwa katika zile ajenda ambazo naamini mmepitishiwa katika matawi yenu?
Tumepitishiwa katika kitu kizuri na ambacho nataka kukisubiria. Kuna surprise. Hiyo surprise naamini ni nzuri na ni kubwa na inahusu maendeleo ya klabu ya Simba hususan kwenye uwekezaji wa miundombinu. Sasa sijui ni
Uwanja huo.
We unaweza ukawa mganga, basi tusubirie kidogo. We dada, inabidi nikutafute baadaye. Unaweza toka tusaidia baadhi ya mambo yetu. Otea au? Kwa hiyo tusubiri, kuna surprise ya mambo ya maendeleo. Simba inataka kuwa giant wa Afrika, iteke Afrika, tuweze hata kuchukua mataji ya Afrika. Kwa hiyo lazima tuwe na mipango endelevu, mipango mizito kama hiyo yote ya wewe.
Naamini huu si mkutano wako wa kwanza kuhudhuria, ni mkutano bila shaka.
Uko sahihi. Mimi mkutano wangu wa kwanza tutoka tumeanza kufanya kwenye bwalo la Police Officers Mess kule Oyster Bay kabla hatujahamishwa kuja huku ukumbi wa Meya ambao kidogo una hadhi ya klabu ya Simba. Kwa hiyo nimehudhuria mikutano mingi sana ya Simba tokea tunaanzia kule tunatafuta mabadiliko.
Unadhani mikutano ya Simba namna ambavyo imekuwa ikifanyika kumalizia kwa amani na vitu ambavyo vinakuwa vinazungumzwa huwa pia vinaakisi kile ambacho ama maendeleo ya timu yaliyopo kwa wakati huo?
Unajua kwenye malengo kuna kufaulu na pia huwezi ukafaulu kwa 100%. Kubwa malengo ambayo huwa yanaongelewa na vitu vinavyojadiliwa kwenye mikutano, baadhi vinatimizwa na baadhi huwa havitimizwi. Na mikutano hii inavyokuwa inaendelea ndo ile mipango ambayo inakuwa haijatimizwa tunapata kuja kuianzia sehemu hii hapa kuona kama tutaitimiza au la.
Shukrani sana.
Asante sana, nashukuru.
Nipo na Al-Qaida kutokea kamati ya Roho Mbaya. Uko vizuri?
Niko fresh. Vipi Teddy?
Salama kabisa bwana, umewahi mwenyewe hapa JNCC.
Yeah, ni wajibu wangu na kama mwanachama wa Simba Sports Club ni haki yangu, natakiwa nitimize kikatiba kama jinsi inavyotueleza, basi ndio maana nimewahi.
Unatarajia kushuhudia mkutano wa namna gani leo hii?
Mkutano ambao utakuwa wenye haki na uwazi, ambao unampatia mwanachama haki zake, kujua haki zake na wajibu wake. Naona kwa utakuwa ni mkutano ambao utakuwa ni mzuri, wenye uwazi na upana zaidi.
Unatarajia namna hiyo?
Anatarajia matarajio kama hayo kwa sababu hakuna buguza ndani yake, mkutano ambao umetulia kabisa na wanachama ambao ni hai ambao watakao ingia katika mkutano huu.
Ajenda bila shaka umeziona.
Ajenda ni nzuri na bila shaka nimeziona, kwa hiyo kuna sehemu yangu kama mimi mwanachama lazima nitafanyaje, nitafikisha kwamba maoni yangu mimi kwamba hapa panatakiwa pawe hivi.
Nimedokezewa kuna surprise kwenye ajenda huko.
Na sio tu surprise, unaona. Kwa hiyo surprise zipo nyingi tu, lakini kama mkutano mkuu ni lazima utakuwa na mambo mengi. Unaona, wapi tulipokwama, wapi tunapohitaji kuwa. Kwa hiyo lazima utakuwa ni mkutano ambao wenye uwazi na upana kama jinsi nilivyosema.
Namna mikutano inayofanyika, unadhani pia uwaga inaakisi kile ambacho timu inakuwa inafanya uwanjani?
Yaani mkutano unapokuwepo, unaona, basi ndio unabeba, unaona, dhamira kwamba mwaka huu tunataka tuwe hapa. Japokuwa kuna sehemu kwenye kutereza, kuna kudondoka, basi tunajikwamua vipi ili tuweze kuwa pale katika malengo yetu ambayo tunayotarajia au tunayotakiwa kuwa. Kwa hiyo ndio hivyo.
Bwana Al-Qaida, ni kushukuru kwa wakati huu, lakini naamini baadaye baada ya mkutano tutaonana.
Na baada ya surprise ambayo umesema Baada ya kuonekana ile surprise sasa umeshaijua sasa, basi tukutane hapa ili tuweze kunena ya kwetu, lakini mkutano ambao ni haki wenye usalama ndani yake.
Bwana, shukrani sana.
Shukrani sana, shukrani pia.